Mziki tulianza kitambo katika umri ya uchangani, unajua tukiwa bado watoto sisi wote hivyo unavyotuona.
Yeah.
Ni miaka 10 tangu tuanze hadi sasa, na tumekuwa chini ya mtu ambaye pia ana akili zake na mafunzo mema, unajua, na pia kujua umuhimu wa mziki. So tumekuwa pamoja miaka 10 sasa hivi, na kwa miaka hayo 10, miaka hiyo 10 tumekuwa tukijiandaa na tuna imani kwa tunachofanya.
Yeah. Kwa namna gani ambapo makundi mengi sana ya mziki yamekuwa yakivunjika, na kwa namna gani nyie mmekutana, na kwa jinsi gani ambapo mna uhakika kwamba sisi kama sisi kundi letu litaendelea kudumu na litaendelea kufanya mambo makubwa?
Kuvunjika kwa kikundi ni kitu cha kawaida kwa kila ndoa, kuna wakati kama huu, lakini hiyo imeruhusiwa tu na nyinyi kama mna imani kwa mnachofanya ama hamna. Sisi kinachotuweka pamoja ni upendo, undugu, kuelewana. Unaona, ndio tunapigana mara nyingi, lakini kwa uzuri. Kwa hivyo hiyo ndio kitu pia imetuweka tuwe hapo, na pia tumekuwa pamoja tangu tuwe wadogo. Kwa hivyo uhusiano wetu umeshikana. Tupata
Okay, nilikuwa nasikiliza dhima ya mashairi ya nyimbo zako ulizo perform kwa siku ya jana, na nyingi zilikuwa zinasisitiza umoja pamoja na amani ya Afrika. Labda unazungumzia vipi mchango wa nyinyi kama wanamuziki katika
ujumbe tunaopatiana kupitia mziki ni kwamba vijana wadogo rika yetu waweze kutambua kwa nini mziki inafaa kufanywa. Mziki ni ishara ama ni tunatumia mziki kama ishara moja kubwa ya kuonyesha kwamba tuna uwezo ya kubadilisha mambo. Kubadilisha mambo sio lazima tu tuimbe kuhusu shida zetu, lakini pia kuonyesha kwamba hata kama una shida unaweza ng'ang'ana ukaenda ukabadilisha maisha yako wewe mwenyewe, na kwa vile ukamfanya mtu mwingine akatamani kuwa kama wewe. So kwamba Afrika waweze kuandika, waandike hadithi zao wao wenyewe, waseme
na sio kuandika hadithi za mapokeo?
kabisa kabisa, inafaa kwa hivyo.
Ulishakuwa katika majukwaa tofauti tofauti ya kimataifa ya muziki, au hii ni mara yako ya kwanza kupanda katika tamasha kubwa la muziki?
Tumekuwa katika tamasha tofauti kama Sarabi, tumekuwa katika tamasha tofauti duniani. Tumekuwa Ethiopia, tumekuwa Selam hiyo ya Ethiopia, tumekuwa hapa Zanzibar, Sauti za Busara, tumekuwa tamasha zingine nyingi kuwezesha kufika hapa. Kwa hivyo tamasha ni mwanzo tu ya haya matamasha, na tutakuja kuwa pale ambapo tungeweza.
Okay, tayari kwa uzoefu wako huo wa kuhudhuria hayo matamasha mengi ya kimataifa na kulihudhuria tamasha la Sauti za Busara, unaona kuna tofauti gani kwa ukilinganisha kati ya tamasha la Sauti za Busara pamoja na matamasha mengine ambayo uliwahi kuhudhuria?
Tamasha la Sauti za Busara hakika ni la sauti ama masauti ya busara. Hapa tunaongea kuhusu amani, upendo, yani ujumbe ni laini, tunajua kwa nini tuko hapa. Unaona? Na ujumbe kuhusu amani na upendo.
Okay, nashukuru sana.
Nashukuru pia zaidi. Barikiwe.